Mtazamaji wa Nish TV, bana ni aje? Bana leo tuko hapa tunakuletea hizi ni breaking news. Najua unazijua au uzijui. Sasa bana Nish TV tuko hapa tunahakikisha tunakupa breaking news ambazo zimeweza kushika headlines muda si mrefu. Bana, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai si mwingine ni Lengai Ole Sabaya. Bana ameweza kuachiliwa huru baada ya kuingizwa ndani kwa muda mrefu. Sasa bana leo mahakama ya mkoani Kilimanjaro imeweza mchana huu imeweza kutangaza rasmi kumwachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya huyo Lengai Ole Sabaya. Bana nikukumbushe, alikuwa akishutumiwa kuwa na mashtaka 7 yakiwemo uhujumu uchumi, matumizi mabaya ya kimadaraka pamoja kuongoza genge la uhalifu. Sasa bana leo ameweza kukiri makosa hayo na mwisho wa siku mahakama ya Moshi mkoani Kilimanjaro imeweza kutangaza kumfutia kesi yake. Kwa hiyo ni kwamba mpaka sasa hivi nikwambie Lengai Ole Sabaya bana ni mtu huru, ameshaachiliwa na mahakama. Kwa sasa hivi bana anarudi uraiani kuendelea na maisha yake. Sasa je, tunategemea kumuona Sabaya kwenye siasa tena au je tunategemea kuona Sabaya akipendelewa na mama kumpa jimbo tena aweze kuongoza kwa awamu nyingine? Na tunaona alikuwa kipindi cha mzee aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, si mwingine hayati John Pombe Magufuli. Tuliona Sabaya alihudumu kama mkuu wa wilaya ya Hai kule. Sasa tusubiri kuona je, baada ya kesi yake kuisha na kurudi uraiani atajirekebisha, na je wakati mwingine mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ataweza kumfikiria na kumpa nafasi aweze kuhudumu kwenye kipindi chake kama rais na yeye aweze kuongoza kama maybe mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa au hata akimpa nafasi yoyote kwenye Chama cha Mapinduzi huko kwa tawi lolote lile. Bana, ngoja tuendelee kusubiri hapa tuone itakuwa ni vipi. Wewe bana endelea kusubscribe Nish TV na iwe kwanza kupata taarifa hizi bonyeza alama ya kengele.